Ni takribani siku 6 zimepita baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufika hapa mkoani Tabora na kufanya kampeni katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuomba ridhaa kwa wananchi ili kuweza kumchagua ifikapo Oktoba 29. Na hivi leo katika jimbo la Tabora mjini wameweza kuzindua kampeni ya Chama cha Mapinduzi, ambapo mbunge wa kupitia Chama cha Mapinduzi Hawa Mwaifunga amewaomba wananchi kumpa ridhaa hiyo pamoja na madiwani ili waweze kuwaongoza vyema katika awamu ijayo. Mimi ni Rahel Nyabali, hii ni Global Online TV.
Ninafahamu changamoto na tatizo la ajira kwa watu wa Tabora, lakini niwaambie ndugu zangu wa Machinga, mama hajawasahau. Niwape habari njema, Tabora mjini kinakwenda kujengwa kiwanda kikubwa cha mbolea hapa. Nani kama Dr. Samia? Nani kama CCM? CCM oye! Waliopisha maeneo ya ujenzi wa kiwanda wanajua hii sio utapeli. Wanajua wakazi waliopisha maeneo ya ujenzi wa kiwanda cha mbolea. Lakini niwaambie, Tabora hii kiwanda cha tumbaku kimeanza ujenzi. Lakini natumika kwa masuala ya maendeleo yetu. Mambo mengine hayo tukutane kibinafsi binafsi, au sio? Au sio? Sasa wewe ukiona umenipa kura, nimefanya yale uliyoyatarajia, niambie. Lakini nikikunyima kile ulichokitaka wewe, we niambie tu pembeni, mbunge ulininyima kitu fulani, lakini maendeleo umetuletea, asante. Kwa heshima na taadhima, naomba mnipe kura zenu. Kwa heshima na taadhima, wangapi watampa Mama Samia kura? Wangapi watampa Hawa Mwaifunga kura? Wangapi watatoa kura kwa madiwani kata 29?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.